Yes. Eh, sawa. 7 minutes. Oh, okay.
Ilikuwa sharp. Hiyo si ajabu. Nataka tena
Kuguza hii side na hii side.
Hapana.
Kiasi.
Si unashika vein unafinya. This scan involves the patient monitor and the patient. So we are going to assume the code. So this is how we normally connect the. So with the blood pressure, this is how we connect the valve. Next is the pulse oximeter.
And 9 millimeter of mercury. Diastolic.
Hapo eh?
Alikuwa anaitwa?
Yangu nikiwa saa nilikuwa na mikono na miguu. Then tulikuwa tunaishi railway station hapa Thika. Babangu alikuwa anafanyanga kazi huko. So 1998 December date 18 tulikuwa tunacheza juu tulikuwa tunakaa huko railway station. So nikiwa mahali juu, kuna mahali train zilikuwa zinaletanga mizigo zinawekwa kwa hiyo store. So ilikuwanga ni place yenye pako juu, tulikuwa tunaenda kuchezea hapo. So mi siku moja tukaenda kuchezea hapo, nikirudi home nikaanguka chini kwa reli juu hapo mahali penye pako juu, chini ni barabara za train. Nikaangukanga hapo chini, nayo train ilikuwa inarudi na nyuma, ilikuwa imevutanga makonteina za mananasi. So venye mi niliangukanga ilikuwanga imeshafika, so ndio ikaanza kunikata mikono na miguu.
Then juu inakwanga chini sana, ikanisukuma ikaenda ikaniacha mahali kulikuwanga na shimo, nikachangwa hapo nikiwa nimekatwa mikono na miguu, mikono na miguu zimeachwa mbali. Then mi nikaenda ikanivuta mpaka kwa hiyo shimo, ikaniachanga hapo. So venye ilipitanga ndio sasa watu walikujanga wakaniona. Nikakaanga hapo kutoka saa 8 hadi saa 10, juu watu walikuwa wanafikiria nimekufa. Then ndio nikakujanga, babangu ndio alikujanga juu kuna place alikuanga, akakuja akanichukua, akanipelekanga hospitali hapa Thika level 5. Nikakaanga hapo wiki moja, then nikapelekangwa Kikuyu Hospital. Na mikono nilikuwanga nakaanga vizuri juu kama nikitaka kwenda mahali naweza jipeleka, lakini sasa hii unaona hata kila kitu nafanyiangwa juu sina mikono na miguu. Kama ni kukula na bidi nipatiwe na mtu, kuoga, kupeleka kwa choo. Peangwa nilipangwa kwanza pesa za kwanza nikalipangwa 7.3 million, then lawyer wangu akakulanga hizo pesa. Then the balance, hiyo balance yenye ilikuwa imebaki babangu akalipanga nikiwa shule, juu mimi nilikuwa nasomeanga Mombasa. Kurudi home nikapata amekula hizo doo zote. Then akakuja venye alimalizanga hizo pesa akakuja akagonjeka na akapass kukaanga sana. Nimekuwa nikitamani sana kuwa pastor. So kuna time nini Kiengei alinionanga na akakuja akachukuanga story yangu. Then sasa ndio nilikuwa nimemwambianga naweza taka sana kuwa pastor. Hadi hao nilikuwa nimewambia kama wanaweza ni sponsor. So ndio sasa nini Milestone ndio alinionanga kwa Kameme TV kwa ile Kiengei Live. Ndio sasa wakanilipia nini hiyo course ya theology. Na nimeshukuru sana na Mungu awabariki sana. Sana sana mimi nataka kuwa evangelist. Ndio nasikianga tu nikitaka tu kunini hiyo course, hiyo nini ya kukuwa pastor. Ndio. Mi sometimes nikiamkanga asubuhi juu nakaanga na brother yangu time yenye hawa yuko wako shule. So yeye anaendanga job kutafuta job, mi nabaki kwa nyumba peke yangu. Sasa mahali penye ameniacha tu ndio anakujanga ananipata. So hiyo na struggle sana juu asubuhi tuseme ni akitoka ni kue sijakula, takula tu time yenye atakuja. Ndio. Juu kila kitu lazima wafanyiwe. But kuna time, hiyo time yenye nimekwambia nilikuwa nimeendanga London, nilikuwa nimewekangwa mikono na miguu, nilikuwa natembea na nilikuwa naweza kujifanyia kitu juu hiyo mkono ilikuwanga ile ya stima ya kucharge. Ndio hati nilikuwa naoganga nayo, najipea chakula, navaa nguo nayo. Ndio imenisaidia sana kunipeleka Bishop Njuguna hiyo college. Wamenilipia na hata niliambiwa shule tutaanzia date 5 next month. Ndio nataka sana kupata hizo mikono za stima hizo zenye nilikuwanga nimewekwa zilikuwa zina sense venye nataka, zinashika ni kushika kitu naweza kushika kitu, kama ni kutoa nguo inanitoa tu vizuri, ni kunivalisha, hata kuoga, hadi kwenda kwa choo nilikuwa naenda tu peke yangu. So naweza tamani sana kuwekwa hizo mikono tena na miguu, but nilikuwa nimewekeangwa London. Mikono zinatokanga 3 million mkono moja tu, nilikuwa nimewekangwa moja ya 3 million na miguu zinatoka 1.5 million.
Duncan akora atarĩ na moko na magũrũ, nĩ akoretwo e mwanake mwĩna kĩo na mwanake wĩrutĩire mũtũrĩre-inĩ. Koguo rĩrĩa twatuĩkire wa kũigua rũgano rwake mĩtandao-inĩ twĩ ta Milestone Institute, nĩ twatuĩkire a kũhutio nĩ rũgano rwake, tuona mwanake wĩna kĩo na wĩna kwĩrirĩria kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ, tũkiuga nĩ tũkwĩrutĩra na twerutĩire na gũthiĩ kũ reach out kũrĩ Duncan. Na rĩrĩa twa reach out nĩ twaririe na Duncan, agĩtwĩra kwĩrirĩria gwake kũnene ti kũheo gĩa kũrĩa, nĩ kuonio ũrĩa gwetha gĩa kũrĩa. Na koguo twamũria merirĩria make nĩ atũtarĩirie, agĩtwĩra we Angĩenda gũtuĩka mũhunjia, na nĩgetha atuĩke mũhunjia nĩendaga athiĩ athomere koci ya ũhunjia. Na tondũ twĩ ta Milestone Institute nĩ twerutĩire na nĩ tũkumĩtie ũhoro wa gĩthomo, nĩ twanyitire Duncan guoko, na mũthenya wa ũmũthĩ Duncan nĩ twamũtwara cukuru wa theology kũrĩa egũthoma certificate in theology, na egũthoma koci ĩyo harĩ mwaka mũgima, nĩgetha after mwaka ũcio mũgima nĩ ĩgũteithia Duncan kũgacĩrithia mũtũrĩre wake na gũtuĩka mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra harĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Gĩtũmi kĩnene kĩa Milestone Institute gũka kũingĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wa Duncan nĩ tondũ tuonire Duncan ndarĩ na moko, na o ta ũrĩa mũtongoria witũ wa Milestone Institute ũgwĩtwo Professor George atũtaraga agatwĩra tũtuĩke moko. O ta ũrĩa mũtongoria witũ wa Milestone Institute atũtaraga agatwĩra tũtuĩke moko harĩ andũ arĩa matarĩ na moko, na mwanake ũgwĩtwo Duncan nĩ mwanake mũkeni mũno, na nĩ tũraingĩrĩire na tũramũnyita guoko. Rĩu thaa ici nĩ atuĩka enrolled harĩ course ya theology ĩrĩa ategũkorwo akĩrĩha kĩndũ. Milestone Institute nĩyo ĩkũrĩha school fees yake yothe, na tũnyitanĩire na cukuru ũcio arathomera nĩ tũgũteithĩrĩria kũ make sure mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Duncan nĩ athoma course ĩyo na nĩ akinyanĩria kĩĩrĩro gĩake kĩrĩa arerĩgĩrĩire. Make sure nĩ ekĩrwo mũthomere-inĩ ũrĩa angĩhota gũ fit physical ability yake, nĩ gũkorwo nĩ mwanake agĩthiĩ kĩrathi no kinya atindĩkwo na wheelchair, na koguo ona tũgĩetha cukuru nĩ tũrethaga cukuru ĩrĩa ĩngĩhota kũmũ accommodate, kũ access facilities na ona gũteithĩrĩria. Duncan ndarĩ moko, koguo nĩ arabatara koci ĩrĩa ĩtarabatara kũhũthĩra moko mũno, koguo ona agĩka theology nĩ koci njega tondũ ĩyo nĩ koci ĩrabatara kwaria mũno, na ona mũthomere wake irathi nyingĩ arĩthomaga online, no nĩ harĩkoragwo na physical classes iria arĩtendaga class.
Tenders ambazo zinapeangwa watu pia za disability zitawekwa kando. So naweza sema kukuwa na disability si kusema kwamba hauwezi fanya kazi kama watu wengine. So unaweza ambia watu ambao wako na kampuni, watu ambao wako kwa serikali ya kwamba watu wako na disability wabebwe kama watu wengine. Na ikifika ni mambo ya kuajiriwa kazi, tuko na yetu 5%. Ni lazima kuhakikisha ya kwamba wamefanya vile sheria ya Act ya disability inasema ya kwamba 5% ya employment ikue. Ya pili, pia mijengo ambayo inajengwa ya kisasa tunasema ya kwamba ijengwe ambayo iko na lift, kwa sababu accessibility ni muhimu sana kwa mtu ako na disability. So tuna haki ya kusema watu pia ambao wanachukulia kunyanyasa watu wako na disability ya kwamba kuna sheria mpya ambayo sisi kama watu wa Kiambu tumeleta. Ukionekana unanyanyasa mtu ako na disability ama unamnyang'anya mali yake, unahukumiwa miaka.